Mwakilishi wadi ya Mikinduni kwenye Tana River, Maro Paul, ameendelea kulalamikia ubovu wa barabara inayounganisha mji wa Hola na vijiji vingine katika wadi yake. Akizungumza katika siku ya chakula duniani, Maro amesema kuwa tangia msimu wa mafuriko uliopita, barabara hii imeharibika na kuchangia ajali zilizopelekea maafa. Mwakilishi huyo sasa ametaka serikali kuchukua hatua kurekebisha barabara hiyo.
Mheshimiwa Naibu Gavana, sababu kuu ambayo nimechelewa kufika hapa siku ya leo, nilikuwa ninafanya kazi ya mikono, nilikuwa ninafanya kazi ya kufyeka barabara, nilikuwa na vijana tunafanya kibarua upande ile barabara ambayo imeanzia Laza kwenda mpaka upande wa Chanani. Mheshimiwa Naibu Gavana, leo ninataka kuongea mbele ya hadhara ya kwamba kama kiongozi wa Mikinduni wote, kuna jambo ambalo limefanyika last week, ukweli limenivunja moyo sana kuhusiana na hii barabara yetu ya kuanzia Laza mpaka pale Chanani Lenda. Mheshimiwa, hilo lalama niliripoti mara nyingi sana kwenu kama serikali, kupitia pale bungeni, kupitia kwa mikutano kama hii na kupitia kwa vyombo vya habari. Lakini mheshimiwa, ulichelewa sana kuchukua hatua. Hatimaye kulitokea ajali nyingi sana. Mwishowe tulimpoteza mtoto wa Chanani Secondary School just last week. Alikufa kwa sababu magenge imebana barabara. Wanaotumia gari hawawaoni watu wa mapikipiki na wale wanaotembea, hasa hasa wanafunzi ambao wanatoka upande wa Laza kuelekea pale Chanani.
Katika kauli yake, waziri wa barabara kaunti hiyo Stephen Wachira ametetea idara yake akisema barabara iliyotajwa ipo katika jukumu la serikali kuu, japo kutokana na hali kuendelea kudorora, idara ya barabara itachukua jukumu la ukarabati wake.
Kuna barabara za serikali kuu, kuna barabara ambazo ni za kaunti. Barabara za kaunti zinaanza kutoka class E, F, G. So hizi zingine zote ni za serikali kuu, under Kenha, under Kura, under Kera, na pia kuna private roads. Lakini sisi kama kaunti tumekuwa tunarudi nyuma, tunafanya hata barabara ambazo zinasimamiwa na national government katika serikali ambayo MP anafaa kuwa anafanya. Lakini barabara ni ya national government. Lakini tumesikia wito huu mwaka unakuja tutaweka pesa za county tufanye kazi hata kama ni barabara ya national government. Lakini tunaomba msamaha kwa wale wote waliofiwa.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.